Sufuria ya ugali ile ikanimwagikia nikiwa na miaka 2. So mama anasema kwamba niliungua mwili mzima, na wanaoweza kuona kwa mbali wanaona bado makovu yapo. Shuhuda zako hazielezeki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Watu ambao walikuwa wanatunza store wakasema huyu mtoto karibia anakufa, mnamleta atapoteza tu dawa. Na mama ananiambia sehemu pekee ambapo palibaki hapakuungua ni upande wa tumbo, kwa sababu ndio wakawa wananilaza, kwa ananichukua ananilaza tumboni kwake kupitia ngozi ambayo imepona. Na sehemu ambapo pote pameungua akinilaza, nyama ilikuwa inabaki. Sasa ni Mungu tu aliyeweza kunisaidia kuendelea kuishi, kwa sababu nisingeweza kuishi kwa namna ya kidaktari, kwa sababu watoto walioletwa walioungua tu kidogo kuliko hata mimi walikufa mkononi mwangu wakati tunafanya intern. Na hisi Mungu anataka kunionyesha kwamba nimekuweka kwa sababu ya kusudi. Kipindi wakati nasherehekea birthday yangu mwaka jana 2022 tarehe 20 tulipata ajali mbaya sana ya ndege angani huko, engine ilifeli. Pilot akasema tujiandae kucrash, saa zote tunapotea. Kwa hiyo ndege ikawa inashindwa kuchange atmosphere kutoka anga moja kwenda anga lingine. Pilot akasema engine imefeli, naomba mwanze kuvaa hayo makoti. Lakini Mungu akanipa ujasiri, nikasema Yesu Mungu, mwana wa Mungu yuko humu ndani, msiogope, hakuna mtu atakufa, tutapata kitu kinaitwa safe landing. Kwa neema ya Mungu tukatua salama Dar es Salaam. The reason kwa nini sijaweza kuajiliwa ni kwa sababu ya ubize. Saa nyingine ninaalikwa nchi nyingine na nakaa wiki mbili. Hamna mwajiri anaweza kuvumilia kukaa wiki mbili na kila siku muombe ruhusa weekend kwamba utachelewa kutarudi Jumatano. So ili niweze ku bring back kwenye society, Mungu amenipa plani ambayo sasa hizi tunaitekeleza na mke wangu. Tunamwamini Mungu siku moja tutaweza kufanikiwa kufungua eneo letu la ambalo tunaweza kuwa tunatibu watu.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Mwambie tena baraka.
Ninaweza kutoka airport leo usiku afu nikaenda kesho asubuhi. Sijaona watoto asubuhi wanavyoondoka wala usiku walivyolala. So ratiba inaweza kuwa ngumu sana. So cha kwanza kabisa nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya mapafu na moyo aliyompa mke wangu Theodora. Ninapata support kubwa sana kwa watoto na yani nikiwa nyumbani hata sometimes ninakuwa ni rare gem, ninafuatwa kila sehemu, lakini pia wananiigiza ninavyofanyaga kwenye videos, wanaiga vile. So ninafurahi sana na kama nakuwa inspiration. Tunaishi na tunapata kiki ya kujiita hayo majina ya kuwa Wakristo kwa sababu ya kitendo cha kishujaa alichofanya Yesu pale msalabani. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba turudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu tunakubali kazi ya msalaba na tunatamani kukuisha wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, utuongoze tuishi vile unavyotaka. Wema wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.